Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na GIGYMONEY. Tuko hapa na GIGYMONEY. GIGYMONEY bwana ameweza kuona zile komenti za waja kwenye akaunti yake Instagram baada ya kuwa ameposti picha zake ambazo kiukweli watu wengi wameweza kumlalamikia na kumuona kama ni mwanamke ambaye kiukweli anahitajika kubadilika kwa sababu picha kama hizo za utupu na nini sio nzuri, najua zile. Kwa watu wameweza kumchana kweli kweli kwamba bwana wewe mtu gani hujiheshimu na nini, si unajua ya watu wanasema kwamba wewe una mtoto atakuja kukua mtoto wako atakuta picha kama hizo utamwambia nini mtoto wako? Video pia chafu zipo, lakini bado unazidi kuonesha kwamba wewe hata haubadilishwi na wala hautishwi, ukaamua labda kuchukua mabadiliko, unajua zile, ukaanzisha maisha mapya ya kujiheshimu na vitu kama hivyo. Lakini GIGYMONEY ndo kwanza yeye hata hajari. Sasa kuna video bwana hapa ambayo bwana imeweza kupostiwa GIGYMONEY akiwa anawajibu wale wote ambao walikuwa wanamwambia hivyo kwamba abadilike, kuposti picha za utupu kama hizo sio sawa. Nadhani tumsikilize GIGYMONEY alafu nitarudi kukusomea maoni mawili matatu ya watu tuweze kuona wanasema nini.
Yaani mnataka vita na mtu msiomweza. Eti hizo picha ulizopiga hatushangai kwa sababu connection iliachia. My love, I never talk about this. Yaani mimi nikiwa nazaga muana, simu sio rafiki yangu. Yaani naupenda mchezo sawa kweli na najua kufanya. Nani afanye mapenzi? Why you make me like nimeua? Kuna mtu ni yani ulikuja kunishikia chupi au nishika miguu? Why is your concern? Why you in heart? Una mtoto. Ay, ulitaka afe. What do you want? What do you want me to say? Una mtoto kila siku. Najua ni naye wewe una. Bitch, mayai umelia nini chips? Umefanya decoration. Huna. So what? Mnanikata. Yaani mnataka vita na mtu msiomweza. Eti hizo picha ulizopiga hatushangai kwa sababu connection iliachia. My love, I never talk about this. Yaani mimi nikiwa nazaga muana, simu sio rafiki yangu. Yaani naupenda mchezo sawa kweli na najua kufanya. Nani afanye mapenzi? Why you make me like nimeua? Kuna mtu ni yani ulikuja kunishikia chupi au nishika miguu? Why is your concern? Why you in heart? Una mtoto. Ay, ulitaka afe. What do you want? What do you want me to say? Una mtoto kila siku. Najua ni naye wewe una. Bitch, mayai umelia nini chips? Umefanya decoration. Huna. So what? Mnanikata.
So kama ambavyo tumetoka kumwangalia huyu akaja akasema kwamba hili betri limevimba, ukigusa tu linakulipukia. Huyu akaja akasema pia kwamba linakufaa kabisa hilo cox. Huyu akaja akasema kwamba usitufokee bwana, toka bwana hapa. Akili kisoda wewe, jitafakari bwana hovyo. Yakaja akasema nyoo, hata kuandika ujui, umbea tu sio jitafali bali ni jitafakari. Anasema kwamba by the way, hata wewe unafanyaga matusi tena na wanaume zaidi na wanaume za watu, pita hivi kojoa ukalale. Yakaja akasema jike zima hovyo, wacha ujuaji. Kwa sasa kwamba ebu ego, mtoto mdogo vipi wewe, au ndo wale wale nini? Kwa sasa kwamba dume zima hovyo, au na wewe ni dume jike, wacha makasiriko. Yakaja akasema unamponda mwenzio kakuzidi kila kitu, kuanzia sura mpaka mafanikio, chefu. Yakaja akasema usijidanganye, labda kanizidi umalaya tu na kufanya hayo mambo ya hovyo na kujirekodi, upo nyonyo. Mimi nina maisha yangu tena mazuri kuliko huyo GIGYMONEY wenu. Yakaja akasema ulichomzidi labda kukoleza wanja kama jini usoni mwako. Kasa kwamba tulia mtoto mdogo tena tulia. Haya na wewe au umenizidi nini mimi? Usimsemee mwenzio. Alo, una makasiriko wewe? Yakaja akasema kwamba mimi sijakuzidi kitu, ndio maana nimetulia. Wewe mwenye makasiriko kama umekopwa huko, unakuja kumtukana mtoto wa mwanamke mwenzio, inakuhusu nini? Wacha kujifanya wewe ni Mungu mtu. Haya maisha, katika haya maisha na sura lako. Yakaja akasema pia kwamba umeipenda sura yangu, asante, unahitaji kila wakati. Hapa naona watu wameanza kujibishana.
Yakaja akasema kwenda bwana, yawezekana wewe hadi okay. Anasema kwamba ila hadi unafanyiwa, nadhani hapa ameanza kutukana na sidhani kama nitaendelea kupasoma. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY na Zumaridi wamefanana sura mpaka akili. Yakaja akasema you are not nice. Kwa sababu kwamba mpaka sauti. Yakaja akasema wewe ndio umesema ukweli leo. Yakaja akasema pia kwamba sasa mbona kwenye picha ni mwekundu alafu huku ni mweusi. Yakaja akasema ndivyo vilivyo. Anasema kwamba yani hazina ushirikiano na sehemu kwamba ndivyo zilivyo, yani hakuna ushirikiano na sehemu zingine za mwili. Kila mwili uko na rangi yake. Okay. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kama unampenda GIGYMONEY like up. Yakaja akasema kwamba una mtoto ulitaka afe, akaweka emoji ya kucheka. Yakaja akasema Minzi anauliza kwa sababu kwamba wanamtafuta wenyewe. Anasema mimi nampenda GIGYMONEY mwenzenu. Kwa sababu kwamba uzuri na kufanya kwamba uzuri na kufanya umesema unajua sisi ni nani tukupinge GIGYMONEY wetu. Yakaja akasema kwamba nishakuta sehemu watu wanamchamba mwenzao, wana hasira kinoma. Walivyomaliza kumzodoa mwisho akawauliza mbona mnaondoka mnaniacha shoga zangu? Yakaja akasema huyo ni mimi namaliza namalizia tunasameheana na maisha yanaendelea. Yakaja akasema kwamba na hiyo sauti sasa we. Yakaja akasema pia kwamba connection yake picha yake, lakini watu wanampangia cha kufanya. Yakaja akasema sisi ndo binadamu. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY hajaongea Kiswahili tu, kwamba GIGYMONEY ongea Kiswahili tu watakuelewa. Hasa kwamba what you say za nini sasa? Yakaja akasema pia kwamba watu wache wamuache kwa kweli na maisha yake. Kwa sababu kwamba GIGYMONEY we mchezo, kwamba GIGYMONEY we michezo pambe tu kwa afya zetu. Yakaja akasema huyu sio bure, bangi zinamtesa. Yakaja akasema pia kwamba why is your concern? Yakaja akasema utupe connection nyingine nchi, maana imepoa sana mama na mama. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba siku nyingine quality iwe nzuri basi GIGYMONEY kwenye video zako. Yakaja akasema kwamba maisha ni magumu sana, wengine mayai tumeuza kwa bei ya jumla. Kwa sababu kwamba bora uyajibu maana yamezidi. Anasema kwamba mwenyewe midangaji hatari, yenyewe ni midangaji hatari pia. Kwa sababu kwamba kwa nini wana mkata shoga yangu sijapenda. Yakaja akasema pia kwamba ameanza sasa kuichangamsha Insta. Kwa sababu kwamba ni ukweli, lakini mtu jina ndo habari ya mjini. Yakaja akasema kwamba mwacheni GIGYMONEY. Okay, ndo hivyo.